Tarehe 19 mwezi wa 3 2022 tunaenda kufanya bonge la show hapa maeneo ya Shinyanga Bar. Lias, tunaenda kuongea na meneja wa bar hii hapa ili tuweze kujua moja mbili tatu ambacho kinafanyika hapa, lakini tujue ni kitu gani ambacho amekiandaa hiyo tarehe 19 mwezi wa 3 2022. Unajua siku hiyo itakuwa kuna vibe la kutosha kama tulivyokuambia kwamba kutakuwa kuna vipengele mbalimbali ambapo kutakuwa kuna watu ambao wanashindania. So tunaenda kupiga story mbili tatu na mshikaji twenzetu, yeah. Kama nilivyokuambia kwamba tunaenda kupiga story mbili tatu na meneja wa baa ya Shinyanga Bar inayopatikana mitaa ya Kaluta. Yeah, ataenda kujitambulisha anaitwa nani, lakini nini anakifanya. Yes, bwana, mambo vipi?
Poa sana.
Shwari?
Shwari, mambo ni poa sana.
Mambo yanaendaje? Kazi vipi?
Mungu ni mwema, tunaendelea vizuri, unavyoona wateja wanazidi kuingia, ndio muda mwenyewe kama kawaida, tukio lenyewe ndio ile, muda umefika, tunaendelea na kazi.
Okay, bwana, kama ulivyomsikia jamaa tayari ameshasema kwamba ndio muda wa kazi. Naomba tukasikie majina yake. Wewe unaitwa nani?
Naitwa Johannes Vedasto.
Okay, yes, umemsikia jina lake Benaston. Okay, tunaweza kumsikiliza yeye ni nani katika mazingira haya hapa, au sio? Wewe ni nani katika mazingira haya bro?
Mimi ni meneja wa hii bar pia na hii hoteli, ndio meneja wa inasimamia hii eneo lote hapa.
Okay, yes, bana, kama ulivyomsikia yeye ndo meneja, yani top wa hili eneo lote ndo anasimamia. Kwa michongo mzima, kama unahitaji nini vinywaji, kama unahitaji chakula, nafikiri yeye anajua kila kitu. Labda tukamsikilize hapa mazingira haya, labda yuko na nani na nani na nani na nani, baada ya hapo tujue vitu vingine. Yes, kwa mazingira haya hapo labda unasaidizana na nani?
Mimi nasaidiana na mkurugenzi wangu anaitwa Yohana. Ndio niko nasaidiana naye, ndio tuko naye hapa, tunaendelea na show yetu, kazi zinafanya na kazi inaendelea na mnavyoona. Ndio kaunta yetu hivi, maeneo yote mazuri, bustani, upepo, ukitaka upepo mzuri ni hapa unaupata, kila kitu kinapatikana hapa.
Yes, bana, kama ulivyomsikia kwamba anasema anasaidizana na meneja wake. Kuna watu wengine ambao wako chini yako ambao mnasaidizana nao?
Ya, supervisor wangu ndio nasaidiana naye, anaitwa Masero. Kijana wangu anafanya kazi, anajituma, anapenda kufanya kazi hivyo.
Okay, yes bana, big up sana kwa sababu unamsikia jamaa anawasifu wafanyakazi wenzake, kwa hiyo maana yake ni kwamba wana ushirikiano. Niliona kama kuna wazungu hapa. Inakuwaje yani mpaka wazungu wanafika maeneo haya?
Wazungu si unajua wanapenda sana mambo ya utalii, kwa wakija wakiona vitu kama hivi wanaona kama uko kwenye sehemu ya utalii, wanapenda sehemu ya kujiachia, bustani, wanazungukia, wanaona bustani ikoje, wanazungukia mazingira yote, na sisi tunawaruhusu tu fanya chochote, wanatembea, wanafanyaje, wanarudi, wanakaa, wanatulia, wanaendelea kula bata kama kawaida.
Yes bwana, kama ulivyomsikia kwa nini wazungu wanafika hapa, kwamba wanafika hapa kwa sababu wanapenda utalii, lakini mazingira yenyewe yanawaruhusu kuja hapa kupata kile ambacho wanahitaji. Nataka kufahamu zaidi na msikilizaji wa Muro TV anataka kutazama kuona ni kitu gani ambacho mnakifanya hapa. Wewe unafikiri ni huduma zipi ambazo mnazitoa hapa ambazo ni bora, lakini pia ni huduma zipi ambazo mnazitoa kwa mazingira haya?
Sisi tuna huduma nyingi sana, kama unavyoona tuna jiko kubwa pale, jiko zuri sana. Tuna huduma ya vyumba, hoteli, tuna huduma ya juisi hapo. Ukipata juisi unapata hapo juisi. Tuna huduma nyingi sana. Huduma unaona kaunta hivi ilivyong'aa, ilivyopendeza. Wateja wanazidi kuja kwa sababu kaunta yetu inapendeza. Ukiangalia ndani unaona kila kitu kimo ndani.
Samahani kidogo kwamba nataka kufahamu labda vinywaji, unaweza kututajia hata vinywaji vitano ambavyo vinapatikana kwenye kaunta yako hapa. Naona kama kuna vinywaji vingi sana eh?
Ya, vyote naweza nikataja, kuna Camino, kuna Grants, kuna Jack Daniel, kuna Moati, kuna Lipsi, zipo aina nyingi sana, kuna Serengeti, kuna Castle. Kila kitu unapatikana. Kinywaji yote huwezi ukaja hapa mteja ukakosa. Juisi nzuri special unapata, ambao unatengenezwa hapo, unataka box unapata, kila kitu inapatikana hapa.
Yes, kama kawa kama dawa, kama unavyosikia kwamba kuna vinywaji babu kubwa ambavyo vinapatikana kwenye kaunta hii hapa. Yes, mimi nafurahi na napenda kuona kuna vinywaji kweli vikali, japo vingine da mwanangu sijawahi kuvitumia, lakini kwa time inavyokwenda nitatumia tu kwa sababu tayari niko mazingira yenyewe. Nataka kufahamu pia kuna huduma zingine ambazo nimeziona kwenye pale pale jikoni pale. Kuna chakula gani ambacho kinapatikana, labda mtazamaji anaangalia kwamba anaweza kaja Mwanza hapa akahitaji kupata chakula hicho. Ni chakula gani kinapatikana pale?
Ya, chakula yote inapatikana hapa. Ukitaka samaki unapata, ukipata nyama ya mbuzi unapata, nyama choma yote unapata. Kila chakula unapata, mshikaki mzuri unapata, chipsi, kila kitu. Yaani watu wote chakula yote huwezi ukakosa hapa, masaa 24 chakula inapatikana.
Yes, bana, kama ulivyosikia kwamba chakula chote kinapatikana pale, kitaka samaki, kitaka nyama, kitaka nini, vyote vinapatikana pale. Nataka kufahamu, nimeona wahudumu ambao wameenda viwango. Mnawatoa wapi hawa watu yani? Au kwa na vigezo gani ili aweze kuwa mhudumu wa Shinyanga Bar, mnatumia vitu gani?
Yaani sisi huduma kwa wahudumu wetu wanatoka sehemu mbali, na mhudumu ukitaka kujipata kazi hapa, wewe umesoma, una cheti chako.